Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea habari za ukweli za yale yote endelea kuripotiwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 23 mwezi ni Oktoba mwaka ni wa 2025. FARDC wazalendo wanaendelea kushambulia AFC. FARDC yaibomoa kambi la wazalendo hapa mjini Uvira. Walikale FARDC yatumia ndege za aina ya CH4 kwa kuwashambulia kundi la M23 wanaopatikana huko Walikale. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia ili tuweze kukujuza yote yanayoendelea kuripotiwa hapa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Leo asubuhi FARDC yaibomoa kambi ya wazalendo huku Uvira, eneo la Lugenge karibu na Route Nationale Quartier Kavimvira. Habari kutoka huko zinasema ya kwamba hapa kulikuwa wazalendo wa yule anayejiita Jenerali Lufu ambaye alikuwa anadhibiti maeneo hayo, ama defense zake zilikuwa hapo. Asubuhi ya leo zimeweza kubomolewa na jeshi la taifa FARDC. Kilichosababisha kubomolewa kwa kambi hizi ni kuwa wazalendo hawa walikuwa wanasababisha usalama mdogo kwa raia wanaoishi maeneo hayo ya Kasenga na Kavimvira. Kati ya hizo hawa wazalendo walikuwa wanaendelea kusumbua raia, kulipua risasi hovyo hovyo, wenyewe kwa wenyewe, kudhorotana wenyewe kwa wenyewe. Hii ndiyo imesababisha jeshi la taifa liamue liweze kuwapiga kundi hili na kubomoa kambi lao ambalo liko maeneo hayo. Habari hizi leo hii asubuhi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 zimeweza kuthibitishwa na mkuu wa Societe Civile na Mafikiri Mafinyango Marte. Haya yamefanyika baada ya kuwa kumeweza kusikikana risasi nyingi maeneo haya ya Kasenga na Kavimvira, hizo quartier. Mafikiri Mafinyango Marte athibitisha kuwa kambi hili limeweza kubomolewa na jeshi la taifa, ambalo kambi hili lilikuwa linaleta usalama mdogo kwa raia wanaoishi maeneo ya Kasika, Kavimvira na Kasenga. Haya yameweza kusababisha usalama mdogo, ndiposa jeshi la taifa wakaamua ili waweze kuwashambulia waweze kutoa vurugu hizo ambazo zilikuwa zinaendelea katika raia wa maeneo haya waweze kupata usalama. Walikale FARDC yashambulia kundi la M23 leo hii asubuhi huko Walikale. Leo hii tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mashambulizi makali ya jeshi la taifa FARDC, ambapo wameweza kushambulia kundi la M23 maeneo ya Kashebele. Ni mashambulizi makali ambapo yameweza kufanyika hapo.
Ni baada ya siku kadhaa ndege za aina ya CH4 drone zilikuwa zikifanya uchunguzi katika eneo hili. Baada ya kufanya uchunguzi huu, leo hii imeweza kushambulia. Wale waliofariki na waliojeruhiwa hawajajulikana idadi, lakini habari zinasema ya kwamba imerusha makombora makali ambayo yamesababisha maafa mengi kwa kundi hili la M23 ambalo linapigana na jeshi la taifa FARDC huku maeneo ya Walikale. CH4 drone ndiyo imeweza kutumiwa kwa kuwashambulia waasi wa kundi la M23. Mashambulizi haya yamesababisha wasiwasi mwingi kwa raia ambao wanaoishi maeneo haya ya kwenye mashambulizi haya. Ni bomu ambazo kombora zinasababisha wasiwasi na woga kwa raia kusikia milipuko na kuona vile watu wanaangamia kupitia shambulizi hili. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii, uweze kujisajili ama kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele. Hiyo itakuwezesha, ukibonyeza, ukifanya hayo yote, itakuwezesha kuweza kupata notification wakati wowote tunapotoa habari bila kutafuta. Tukitoa habari ukiwa umejisajili kwa kubonyeza button hilo lekundu na kubonyeza alama hilo la kengele, utaweza kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zinaendelea. Mashambulizi haya ya Walikale yameendelea ama yameripotiwa baada ya ndege ya aina ya drone siku kadhaa walipoweza kushambulia kundi hili la jeshi la M23 huko Ihuka, na ni mashambulizi yalifanyika huko Masisi wakitumia ndege hizi za aina za drone kushambulia kundi hili la M23. Dalili zinaonyesha kwamba kujipanga kwaendelea kwa pande zote. Jeshi la FARDC kwa sasa wameweza kuamua kulingana na operation ambazo wamepanga wakiwa pamoja na jeshi la Burundi. Mapambano yanaendelea na wameamua, tukirudi huku Sud Kivu, Haut Plateau ya Fizi, Mwenga na Uvira, wanajeshi wengi wa Burundi na FARDC wazalendo wanajipanga na wanaendelea wakikaribia kundi la Twirwaneho katika eneo zao wanazozidhibiti. Hii yote inaonyesha kwamba kuna dalili ya milipuko na mageuzi ya vita ama mabadiliko makali, ambapo tunaoona dalili zinatuonyesha kwamba karibu hapa siku za usoni tunaweza kusikiza mambo mengi kulingana na vita, na hayo yote yanaonekana kupitia maandalizi ya makundi yote yanayopigana hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri mahali popote ulipo. Mimi nakuaga kwa muda mdogo, sijaenda mbali, kwa hivyo tunarudi na habari zingine moto moto. Kwa hivyo na wewe usiende mbali, kaa nasi, na unajua kukaa nasi siri ni hiyo hiyo, ni kuwa mwanamemba ukijiandikisha kwa kubonyeza batoni hilo lekundu na kugusa batoni hilo la alama la kengele. Asante sana.